BDozen, kipindi chako kinaanza lini? Moja kati ya maswali ambayo yalikuwa yanaulizwa sana kila siku pale EFM, mshikaji ataanza lini kipindi na nini atakuwa anafanya, itakuwa ni muda gani na atafanya muundo wa kipindi gani. And update stories ambazo zimeonekana kwenda viral kwenye mitandao ya kijamii ni kwamba moja kati ya maswali ambayo yalikuwa yanaulizwa sana kupitia kwenye page ya EFM Tanzania ni kuhusiana na kipindi cha Twanga la BDozen all the way kutokea EFM, na mshikaji sasa hivi tayari ameshapewa verification ya kuweza kudondoka pale. So moja kati ya maswali muhimu sana kwenye muziki wetu wanasema ni swala la charts, yani mpangilio wa ngoma ambazo watu wengine wanaweza kuwa wanazikubali. So far so good, EFM wanasema tumechukua jukumu hili na nitakuletea chati kali na bora zaidi kuliko zote zilizowahi kutokea Tanzania. Tutahesabu ngoma kali huku nikikupa story ambazo hujazisikia popote. E20 na BDozen. Tunaanza Jumamosi na kila Jumamosi kupitia EFM Dar es Salaam. Go tell your friend that's ulipo, tupo, the kings here. Imeandikwa kupitia kwenye ukurasa wa Instagram wa EFM Tanzania na ikapewa supported na timu ya EFM pamoja na Twangala. BDozen mwenyewe anasema kipindi chako kinaanza lini? So far so good. Tayari balaa limekwisha kuonekana kupitia kwenye social network za Mwamba kwenye kila ambacho kinaonekana kuweza kuzungumzwa kwa namna moja ama nyingine. Wanasema taa kijani imeshawaka. Nimemwona pia Johnny Joe akipost kwenye ukurasa wake wa Instagram akionekana kuwa favorite kuweza kupongeza sehemu ya kile ambacho Twangala amekifanya kwenye connection moja kubwa sana hiyo. So inabidi usikilizie mpaka Jumamosi kuanzia majira ya saa 6 mchana. Mshikaji atakuwepo pale kwa ajili ya kuweza kufanya jambo lake kubwa zaidi na zaidi kwenye kiwanda cha muziki wa Bongo Flava. So far kupitia kwenye official Instagram ya CEO wa EFM Tanzania na TVE pamoja na E Digital, RDJ Majizo. Yes, mshikaji wa kuitwa Majizo alipost naye kwenye ukurasa wake wa Instagram akisema the kings here. Yes, mfalme mwenyewe si ndio yuko hapa. Binafsi nimekuwa nikitamani sana kuona chati za muziki wetu zikiwa imara zaidi, na nilipata nafasi ya kusikiliza chati alizopanga Dozen na namna atakavyozitangaza. Nina furaha kwamba sasa tuna chati heavy, yani chati fulani vinzito sana kwenye E20 na BDozen kuanzia Jumamosi Julai 11, na kila Jumamosi wapenzi wa muziki wote watakuwa wanamsikiliza King himself Dozen kuanzia majira ya saa 6 mchana. I can't wait kwenye kile ambacho kinaonekana kuwa posted kwenye ukurasa wa Instagram wa CEO wa E Media inayomiliki EFM na TVE Dar es Salaam. Abedi Stories ambayo unapaswa kuweza kuichukua na kama haitoshi pia kuweza kuiweka kwenye mahifadhi yako ambaye unatusikiliza kwa wakati huu. Oya, kila media kubwa sasa hivi inawaza biashara, na biashara ili ifanyike lazima wapatikane watu wenye experience, yani uzoefu, na ndio hapo wale wale wenye majina wanazidi kula mashavu kila siku. Najiuliza tu wale vijana ambao wako mtaani na wana ndoto kubwa kwenye media, nafasi zao ziko wapi? Hiyo ni moja kati ya tag ambazo zinaendelea kuzungumzwa kwenye mitandao ya kijamii kwa wewe ambaye unaendelea kuifuatilia right now kupitia hapa kwenye YouTube. And final, naomba nikupe uchambuzi kidogo kuweza kufahamu kuhusiana na Twangala kwa namna gani hii inaongea kupitia kwenye kipindi chake kipya cha E20 na BDozen. Taarifa ya habari, top 20, top 10, top 30, sport ni vipindi visivyokosekana kwa redio yoyote, hata kama ni gospel station. Nadhani utofauti wa hapa si maudhui bali ni story, treatment and presentation style. Kwa hiyo hili wazo sio kusema ni copy and paste. Kuna watu ambao wanazungumza hii E20 na BDozen ni kama copy and paste, yani wamenakili na mwisho wa siku wakaja wakatundika huo mzigo, si ndio? Hapana, wala sio kusema ni uvivu wa kufikiri, ni haki kituo kufanya hivi. Ukaguzi wa mzunguko wa muziki wa wiki unakwaje? Na Dozen anafaa vyema kuhariri na kuelekeza na kuja kutoa nafasi ya kuelezea muziki wa Bongo Flava akipewa crown kama yeye ni king wa afternoon show. Japo Dozen alikuwa na nafasi ya kutumia miezi iliyobaki yote kuumaliza mwaka 2020 kuumiza akili za watu zaidi. Nature ya audience ya Tanzania ni reactors, ni watu ambao wanasubiri kuweza kutoa maneno fulani hivi baada ya kuweza kupokea kitu, iwe ni positive way ama negative way. Kuna namna miezi 4 angeitumia kuonesha ukomavu wake wa agenda setting. Anyways, tuachane na hadithi zangu za kusadikika na za malenga wapya, japo shauku yangu ni jamaa kutokufanya reporting show na kufanya coverage show za burudani. Okay.
Siri ya picha haijuai mchoraji. Wacha kaka akamilishe mchoro wake ili tuweze kuendana sawa hapa. Nikisema agenda setting, nakuwa namaanisha nguvu ya kipindi cha radio ni kuweza kumulika jambo ambalo taasisi ama mamlaka italifanyia na kulifanyia kazi. Inabidi tuwasaidie watu kuona taarifa ya kufanyia kazi na iratibu husika. Msanifu unatakiwa uelewe sheria na kanuni za asasi na namna wanavyoendesha kazi. Hii approach inakwenda kufanyika sasa kwa Twangala kwenye kipindi cha E20 na BDozen. Anatengeneza impact kwao kisha kubebwa nao ambao ni watatuzi, inaletwa impact kwa jamii, watu wanafurahia kwenda hewani kuongea yanayo tengeneza furaha zaidi na kuona yanavyopokelewa. Authority approach, mwisho wa siku game ya muziki wa Bongo Flava inapewa ithibati na kuweza kusonga mbele katika zaidi ya eneo moja ama jingine, kwa ambaye unaifuatilia right now kupitia hapa kwenye YouTube. So far so good. Hiyo ni moja kati ya connection kubwa sana zikimhusisha Twangala kutokea EFM Dar es Salaam. Sasa bana, Top 20 ya Clouds FM iliyokuwa inafanywa na Arnold Kayanda ilikuwa ni top 20 ya namna yake. Alitumia mtindo wa kuweka hadithi juu ya nyimbo 20 za siku. Top 20 ya Millard Ayo ilifanana vyema na top 40 ya Ryan Seacrest. Nilimpenda of course mtindo ule wa Insight, Human Voice zilikuwa zinafanya mjazilizo wa uratibu wa stories kwenye top 20 ya Clouds FM, kipindi ambacho anafanya Millard Ayo Mr Countdown kutokea Dar es Salaam. Sasa uratibu wa mkuu Dozen utakuwa ni upi? Tunasubiri Jumamosi ili tuweze kushuhudia namna gani itakuwa. Japo kiuhalisia Dozen nafikiri alikuwa anahitaji kipindi kinachotengeneza story social media. Hivyo e-digital msisahau hilo pia kuweza kulishikilia, kwa sababu inaweza ikawa ni shabaha nyingine kubwa sana kuweza kumtengenezea impact kwenye game ya muziki wa Bongo Flava. Lil Ommy alipoingia katika kipindi cha The Switch cha Wasafi FM alisikika tu siku anatambulisha kipindi. Baadaye hakukuwa na jipya tena kuhusiana na program hiyo ya The Switch ya Wasafi FM mpaka alipoanza kufanya stand up show ya Big Sunday. Kwa nini nasema haya? Bahati mbaya nguvu ya kuzungumza imeishia hapa na wino umeisha. So inabidi tusikilizie kuona kwanza mchongo wa Dozen utakuwa unaongea katika namna gani, alafu tutakuja hapa kwa ajili ya kuweza kulevel kuhusiana na kila ambacho kinakwenda kuzungumzwa kumhusisha mshikaji wetu wa kuitwa Twangala BDozen kutoka EFM Dar es Salaam, E20 na Withi au na Dozen kutoka EFM, na watu wanasubiri kuona pengine hizo chati zitakuwaje, utofauti utakuwa unazungumzwaje na kwa namna gani zitakuwa zinaongea katika mazingira elekezi ambayo yanasubiriwa na wadau wengi zaidi wa muziki wa Bongo Flava kuweza kumtizama Twangala ama Dozen kwenye ubora wake katika sehemu ya kile ambacho yeye atakuwa anakihitajia zaidi kwenye game ya muziki wa Bongo Flava. So niachie maoni yako hapo chini na usisahau kusubscribe, kucomment, kulike pamoja na kushare, na unaweza ukatoa recommendation yako kuhusiana na mazingira ambayo yanaendelea kuzungumzwa right now kwenye game ya muziki ya Bongo Flava, Twangala kwenye E20 na BDozen Wazir.